Kazi kwa upande wa mwenyekiti Tundu Lissu pamoja na mawakili waliomsaidia na watetezi wa haki wote katika hatua hii ya mapingamizi juu ya mamlaka ya mahakama imekamilika leo, na hatimaye sasa kikombe kimewekwa mikononi mwa majaji kuweza kufanya uamuzi. Mimi naitafsiri hitimisho la leo la uwasilishaji na siku ya tarehe 15 mwezi Septemba saa 3 asubuhi, na tafsiri kama ni jaribio kwa mahakama, si jaribio tu kwa majaji ambao macho ya Watanzania wote na dunia yatakuwa yakiwatazama na masikio yakiwasikiliza, bali jaribio kwa mfumo mzima wa mahakama. Naamini kama ambavyo mwenyekiti Tundu Lissu ameomba, majaji watakwenda kufanya uamuzi kwa haki, bila ya uoga, bila ya upendeleo, bila ya hila na bila ya huba, kwa kuzingatia hoja nyingi ambazo zimewasilishwa mahakamani. Kwa hiyo leo sitazungumza kuhusu hoja mheshimiwa wakili amekwisha zizungumza, na nyingine tusubiri hiyo Jumatatu saa 3 tarehe 15. Sasa Jumatatu tarehe 15 itakuwa ni siku ya pekee vile vile, kwa sababu ni siku ya kuadhimisha demokrasia duniani.